Lakini hawa marafiki ukifa hawatarudia mara pili. Maskini amefariki, Allah mrehemu. Tena huyo akusema Allah mrehemu si kila mtu. Kitu cha kwanza kinapotea, kinaanguka katika ukifa, la kwanza ni jina lako. Umefariki kule hospitali, watu waulizana, mwili umeletwa nyumbani. Lakini ikifika mahali wamekuja na jeneza, atakuliswalia asema karibul janaza, leteni jeneza. Hakuna Hassan wala Muhammad, mwili jeneza, waingizwa pale, wasema lete maiti, jina kwisha. Kama jina lako pia ni tabu kupatikana, utabakiwa na nini wewe? Lipi linakughuri mpaka unajisahau na dunia? Kinachotakikana ni kwamba usighurike kwa chochote ulicho nacho, mali yako, cheo chako, elimu yako, nasaba yako, hivi vitu vyote vitaondoka mpaka jina lako litapotea. Kwa nini wewe udanganywe na dunia? Linalotakikana ni ujue kwamba hii dunia ni siku chache, lakini kazi yake ni kubwa sana. Lafita ya dunia, Allah tabarak wa taala asema kullu man alaiha fan, kila aliye juu ya mgongo wa dunia atatoweka tu, wala usije ukaifuata dunia kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu. Hawa watu ambao ndio watu wengi siku ya Kiyama watalia kwa sababu ya urafiki mbaya.